Anaongea tena mdomoni kwa kujitapa mwenyewe kwamba hawezekani. He, kumbe hii nyimbo umewaimbia watu. Ameachia ngoma tatu, mji kimya kama hujaachia ngoma. Bado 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 pa kufikia yeye akavimba akasema hawaniwezi. Bado. Sasa yeye atuambie hawezekani kwa kipi? Kwa wanawake, kwa hela, kwa kuimba, kwa kula, kwa kuvaa.
Kachukua nafasi ya Mondi kwenye muziki.
Hawezi kuichukua nafasi ya Mondi. Hapo nitake radhi bro. Hapo nitake radhi bro. Unaniambia wewe Makonde atakuja kufanya kitu? Tusiongopeane bro. Tunamchukua Mr. Kitolondo.
Kitolondo.
Tunamweka pale peke yake, ana densa, ana Mose Iyobo, ana nani. Tunamchukua Makonde peke yake, ana densa, ana nani. Akae pale. Sawa?
Kwenye jukwaa.
Atuwaweke pale Taifa kwenye jukwaa mmoja mmoja. Unaniambia Makonde atasimamisha show?
Eh?
Atasimamisha show Makonde? Yaani Mr. Kitolondo akija tu akanipigia hiyo hiyo moja, oh, Kitolondo, jukwaa zima limeinuka.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa Rahim Kibega baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuachia ngoma yake ya Hawaniwezi. Rahim Kibega anasema kwamba ni vyema azungumze ama atoe maoni yake kuhusu hiyo ngoma ya Hawaniwezi ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukapiga mastori kidogo na Rahim Kibega kuhusu Hawaniwezi ya mwanamuziki Harmonize. Twenzetu hapo.
Ametoka Mtwara, amepokelewa Dar. Lengo lilikuwa kucheza mpira, mpira umedunda. Amefanya mziki, ameomba msaada kwa watu, wamemsaidia, akapata mashabiki, akapata mameneja, anasafiri, anaenda kufanya show, anampeleka watu, connection zote wanamtengenezea watu. Afu leo anapata hela ya ugali, anakuja kuambia watu hao hao hawaniwezi. Wewe na kuingia akilini? Wewe na kuingia akilini? Aniambie mimi Kibega, Kibega uniwezi. Sio anajumlisha kwa jumla watu hawamuwezi. Wamekubeba watu, wamekupa maisha watu, wanakunyenyekea watu, unawajua watu we. Hayuko sahihi kutamka hilo, ila kama anaimba nyimbo aimbe. Lakini ukija kuniambia kwamba mpaka mdomoni unakuja kuambia watu hamniwezi, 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 hatukuwezi kwa lipi? Mimi nimezaliwa. Mama amepata ujauzito, ameenda hospitali, hospitalini napimwa, serikali ina vibali kila kitu, mpaka vyeti vyangu na kila kitu. Mwisho wa siku nije niwaambie hao hamuniwezi, hamniwezi kwa lipi? Sasa wewe inakuingia akilini kusema kwamba wasanii wenzia hawamuwezi wakati anawasikia wote wanaimba au alitaka waimbe anachoimba yeye?
Hizo ngoma ambazo wanaimba wewe unazisikia?
Nazisikia ndio.
Ameona ameshawashinda sasa, ndio maana ameweka wazi.
Amewashinda, nimekuuliza swali.
Amewashinda kimuziki, yani ngoma zake zinafanya vizuri kuliko ngoma za hao wengine.
Ili nyimbo ifanye vizuri au washinde kimziki, unatakiwa uwe na nini? Au ufike wapi au upate kitu gani? Ili tuone kwamba yeye ni sahihi anachokizungumza, amewashinda. Ili awashinde anatakiwa awe na nini au afanye nini au afike wapi ili aonekane amewashinda.
Wewe huoni kwamba amefika sehemu fulani?
Sehemu gani? Kwani yeye na Mr. Kitolondo nani ana hela? Nani star zaidi? Nani ana watu?
Hajazungumzia kwenye pesa, hajazungumzia kwenye pesa, kazungumzia muziki, muziki ambao anaufanya.
Kwenye nini? Upi? Kwani yeye anafanya mziki gani?
Kwani muziki wa Harmonize huoni?
Mziki nauona na nausikia, ila bado huko katika miziki hii hii ambayo inafanyika.
Kwa hiyo ngoma za Harmonize haziendi mbali.
Zinaenda mbali ambako na wengine pia zinaenda. Zote zinaenda, zinaenda.
Rekodi inavunjwa na nani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Rekodi ya wapi? Rekodi ya wapi? Sisi hapa tuna top 20, tuna top 5, tuna chati zetu za ndani. Chati za ndani zinafanya poa. Yeye akikaa namba 1, mwingine atakaa namba 2. Kesho yeye anashuka, mwingine anakaa namba 1. Ndio muziki wetu ulivyo. Sasa mimi bado sijajua ni kitu gani cha kufanya yeye aseme kwamba hawaniwezi. Sijapenda hiyo kauli ya kutamka hadharani kwamba hawaniwezi. Ila kama mziki aimbe, aimbe hawaniwezi. Ila asitokee akaongea live kwamba hawaniwezi. Tutataka tujue hawa akina nani wasiomuweza.
Ameshaongea sasa na kwamba
Akina nani wasiomuweza yeye?
Si Bigi yule.
Hakuna asiyomuweza yeye. Wakitaka watu wawezekane, anawezekana hata kimziki. Kwa hiyo nataka kuniambia Tanzania mzima yeye ndio mwimbaji namba 1?
Ndio maana akasema kwamba yeye ndio Konde Boy number 1.
Bado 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 pa kufikia yeye akavimba akasema hawaniwezi. Bado. Sasa yeye atuambie hawezekani kwa kipi? Kwa wanawake, Kwa hela, kwa kuimba, kwa kula, kwa kuvaa. Mimi nimesikiliza nyimbo, haiwezekani, hawezekani, nikaona nyimbo tu kama nyimbo zingine fresh. End of the day nakuja kuona kwamba anaongea tena mdomoni kwa kujitapa mwenyewe kwamba hawezekani. He, kumbe hii nyimbo umewaimbia watu, watu wamekupokea, wamekusaidia, unakula, unalala, maisha yanaenda.
Ni nyimbo.
Mwisho wa siku uje uambie hao hawaniwezi. Kwani wakiamua kugaili, wewe utajiweza mwenyewe? Wakiamua kugaili utajiweza?
Kwani hii ngoma ni ya majungu hii?
Mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa ya majungu, ila kutokana na kauli ya kuonekana kwamba sasa kila kinachokuja yeye anazungumzia kwamba hawezekani, ndio maana naiona imekaa sasa kimajungu.
Anasema kwamba anapokula twiga, yani sehemu ambayo twiga anakula huwezi kula.
Maana ya twiga anakula matawi marefu, kwa hiyo yeye anakula matawi marefu. Ni kweli riziki yake anaitoa mbali, anaenda huko kwenda kupambana, kwenda kutafuta riziki sawa, ila hii ya kusema wewe watu hawakuwezi,
Kachukua nafasi ya Mondi kwenye muziki.
hawezi kuichukua nafasi ya Mondi. Hapo nitake radhi bro, hapo nitake radhi. Miaka buku hawezi kuchukua nafasi ya Mr. Kitolondo. Mr. Kitolondo atabaki kuwa Mr. Kitolondo, sijui tunaelewana eh?
Ndio kashapinduliwa sasa.
Tembo atabaki kuwa tembo. Amepinduliwa wapi? Wapi alikopinduliwa?
Kwa hiyo jamaa wa Tandale hajapinduliwa.
Hajapinduliwa, isipokuwa yeye anaitafuta level ya huyo Mr. Kitolondo. Wewe utabaki kuwa wewe, mimi nitabaki kuwa mimi. Pambania maisha yako, nipambanie maisha yangu. Full stop. So uniambie eti leo Makonde amemzidi Mr. Kitolondo, huo ni uongo. Yaani tuwe wa kweli tu, tuwe wa kweli tu. Mr. Kitolondo, Mr. Kitolondo, Makonde, Makonde. Kila mtu anafanya anachokifanya, sawa. Sisi mashabiki ndo tunatakiwa kutoa takwimu za hao watu, sio wanajisemea wenyewe.
Ndio kashasema sasa.
Wana maisha yani sisi hao watu nikwambie ukweli tu, wana maisha ya kukopi na kupesti maisha, wana fake life.
Kwa hiyo Konde Boy naye ana pesti.
Tuzungumzie, ana fake life vile vile.
Konde Boy naye ana pesti. Anasema kwamba kama ni ligi basi hapa ni La Liga.
Akizungumzia ligi afanye yeye ligi na anaowafanyia.
Yeye ni La Liga sasa, sio hizi timu nyingine. Yeye ni La Liga.
Hayo maneno ndio nilokuambia wanatumia ku fake life. Hayo ni maneno tu. Wewe huwezi ukasema kwamba hii ni mechi kubwa sana kuliko ya wenzio. Wewe unaniambia mimi sasa hivi tuzime mziki, tuashe mziki, tumchukue Mr. Kitolondo tumweke pale, tumchukue Makonde tumweke pale, wazigonge mtubee. Unaniambia wewe Makonde atakuja kufanya kitu? Tusiongopeane bro.
Hebu fafanua vizuri, unasema
Tunamchukua Mr. Kitolondo tunamweka pale peke yake, ana densa, ana Mose Iyobo, ana nani.
Toronto
Tunamchukua Makonde peke yake, ana densa, ana nani, akae pale sawa, atuwaweke pale Taifa kwenye jukwaa mmoja mmoja.
kwenye jukwaa.
Wananiambia Makonde atasimamisha show?
Eh?
Atasimamisha show Makonde? Au promotion ya vyombo vya habari atasimamisha show? Hiyo ngumu.
Huyu Mr. Toronto atavunja rekodi.
Yaani Mr. Kitolondo akija tu akanipigia hiyo hiyo moja, oh, Kitolondo, jukwaa zima limeinuka. Kwa hiyo tusipige kelele, fanya kwa uwezo wako. Hizo ni kelele bro.
Kwa hiyo hizo ni noise tu.
Hizo ndo nimekwambia wana fake life. Kama unataka kumshusha mwenzio kisanaa, fanya sanaa. Mr. Kitolondo kaachia ngoma mbili, wewe unakuja na unaachia tena tatu. Alafu hizo tatu zenyewe umeziachia mji kimya kama hujaachia ngoma, manake nini sasa? Ameachia ngoma tatu, mji kimya kama hujaachia ngoma zote hazieleweki. Ngoma tatu nakumbuka zote na nimezisikiliza, sijui ni kwa mtu wangapi nimedownload kabisa kuzichukua nizisikilize. Ni nyimbo kali kwa namna moja ama nyingine, ila ukija kimaudhui ya Kitanzania na maisha yake kwa ujumla hazikuwa sahihi kuziachia hivyo. Kwa hizo ngoma angeimba vitu vingine.
Anasema kwamba kuna watu ambao wameungana, yani kaka zake wawili wameungana ili waje wampoteze kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hii imekaaje?
Huo ni wasiwasi wake na mazingira yake tu, yeye anajishtukia mwenyewe. Hakuna aloungana na mtu kwa ajili ya kumpoteza Makonde. Ukweli uko hivyo. Hakuna aloungana na mtu yote kwa ajili ya kumpoteza Makonde. Sijui unanielewa?
Kama Kigoma All Star.
Hata ingekuwa Dodoma, kuna kina Pasha huko, kuna kina nani, wako wengi. Ukichukua system ya kusini wako wengi, akina Jmo wote kusini, akina Juma Jux watu wanatoka huko, watu wamepitia huko, akina Jafalai sijui akina nani, akina wako wengi. Akisema yeye amue kuungana nao, si anaungana nao? Kwa nini aungane nao? Yeye mziki ndo onekane yeye kwa Makonde wote ndo watoto wanaimba bro, huyu anasubiri.
Wako wapi sasa?
Hao watoto wa Kimakonde Wako hapa hapa mjini.
Wako wapi? Wako wapi? Wajitokeze, wajitokeze.
Wajitokezee wapi?
Harmonize
Yeye alijitokezea wapi? Si walimsupport watu? Hao watu watapatikana, watawasupport, alafu utakuja utaniambia.
Harmonize anasema kwamba kama kuna mtu anapinga kwamba mimi sio namba moja, basi ajitokeze hadharani tumuone aongee.
Ili ajitokeze hadharani ili yeye aongee, ili ampe nini sasa? Wewe unaimba mziki, mimi nausikiliza, mwingine anausikiliza. Mimi nikiukubali, yule akiukataa, haina maana hiyo nyimbo kwangu mimi mbaya, kwa yule mbaya, kwangu nzuri. Kwa kila kitu kinachukua nafasi yake. Kama mwingine amesema hiyo ngoma mbaya kwa mtazamo wake, mwingine amesema hiyo ngoma nzuri, ni mtazamo wake.
Kwa hiyo hii ngoma ya Hawaniwezi, wewe unaona kabisa ni ngoma ambayo imejaa majungu ndani yake.
Ipo hivyo, yani imekaa kifitina, kimajungu, sio yani imekaa vibaya. Imekaa vibaya, ingawa ni nyimbo kali sawa, kwa kuisikiliza kwenye sikio sawa, jinsi inavyogonga mdundo, njia anazopita ni ngoma kali, lakini kimaudhui yake, yani jinsi inavyokuletea mazingira, ile nyimbo imekaa kinafiki. Sasa nikuulize we, mfano demu wako ama mkeo uko naye ndani, mmezinguana, dakika hizo hizo anawasha redio, anakuwekea nyimbo inaongea maneno, anakwambia ukinichanganya sana hata shemeji nachukua, ukiniacha leo kesho nina penzi jipya. We utajifunza nini hapo? Yaani umezinguana naye demu wako muda huo huo anawasha redio anaweka nyimbo kama hiyo, Maana yake ni nini?
Hawaniwezi.
Unapata picha hiyo. Ni mistake anaifanya bro, anafeli.
Kwa hiyo sio namba moja, sio namba moja Harmonize.
Yaani kwa namba moja hiyo anaizungumza yeye, sio nitakavyoizungumzia mimi. Namba moja ninayoizungumzia mimi kwake yeye, nyimbo yake nikiikuta kwenye chati top 5 iko namba moja, nitasema.
Kwa hiyo haiwezekani, haipo kwenye chati kabisa hii.
Hizi ngoma alizoziachia hazijashtua kwa sababu zimekaa kimazingira hayo ya kimajungu majungu.
Au smartphone huna hujaona?
Smartphone hata nisiwe nayo niwe nayo, ila nakwambia hizo nyimbo nimezichukua mwenyewe na ninazo.
Unafuatilia PTV Tanzania